Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments, naomba uniambie unanifuatilia kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video, maana ukilike utakuwa umenisupport sana, na niseme asante kwa wewe ambaye tayari umesha like video hii hapa. So huko Milimani LAW Court mambo ni ya moto kweli kweli. Danstan Omari anaendelea kusimama na OCS wa Central Police Station, namzungumzia Talaam kwa kudaiwa kuhusika kwenye mauaji ya mwalimu Albert Ojwang kutoka huko Homa Bay. Sasa watu ambao wanafanya uchunguzi wameambia mahakama kwamba wanahitaji siku 21 ili wamalize uchunguzi, na wametoa sababu zao. Wanasema sababu ya kwanza ni itawasaidia kuzuia OCS Talaam kuinterfere na witness, kwa sababu inadaiwa kuna watu wa katikati ambao wanaweza wakawa wanajua vitu ambavyo vilifanyika. Kwa hiyo wanahisi wakimwachilia itakuwa vigumu sana kuwapata wale, wanahisi itakuwa ni vigumu sana kuwapata wale witness. Lakini pia vile vile hizo siku 21 anazuiliwa kwa sababu ya usalama wake. Wanadai kwamba sasa hivi kulingana na namna hasira inaonekana mtaani, inaweza ikawa ni vigumu sana wao kumruhusu atembee tembee huko nje, kwa sababu watu wanaweza wakamwangukia kwa namna moja au nyingine. Wakenya na salamu tuko vizuri sana, lakini nimeona walimwengu wanakataa and wanahisi kuna kitu kinafichwa hapa na muda wanataka iende ili watu wasahau. Unajua watu ndo wamepush mpaka tukafika sehemu tumefika. Yani huyu mtu angepelekwa kotini kama sio Wakenya kupush, and a very big shout out kwa wale watu wote ambao wanaendelea kupush hii story. Hebu niambieni watazamaji wangu, siku 21 ni ya kufanya nini na nini? Unajua kuna watu walikuwa wanahisi kama OCS Talaam anatumika. Of course alitumika kwa namna moja au nyingine, lakini hapa tuna line za simu. Talaam, I'm 100% sure alikuwa anazungumza. Unajua hata DCI ndo wana simu, wamechukua by the simu ya Talaam, OCS wa Central Police Station. So OCS wa Central Police Station anapatikana kwenye shida kwa sababu moja tu. Hapa Central Police Station huu mtu aliletwa na akatolewa, na inadaiwa alitolewa akiwa hali mahututi or amefariki. So kuna hizi stories nyingi kwamba wakati alipelekwa alikuwa ameshapigwa or ndo alikufia pale, so lazima aulizwe maswali, alikuwa ametoka wapi, and of course kuna simu ziliita, and at some point naonaga ni kama Safaricom nao hawataki kutusaidia hapa. Unajua Safaricom kama wangetaka kutusaidia wangeshatusaidia kitambo sana. Labda pia wana protect kazi zao na vitu vingi ambavyo hawawezi wakataka iwafanyikie kama kampuni, but I'm very sure hapa kulikuwa na communication. Wana simu yake na watu ambini nini wamepata. Kwani siku 21 surely hata kama ndio kutafuta simu. Sasa hata kama ni witness mnatafuta jamani. Sasa si kuna maafisa wa polisi ambao walipeleka mwili pale Mbagathi. Kuna vitu vingi vilifanyika. Sasa mimi huwaga nashangaa sana kuona siku 21. As much as watu wanasemaga kesi lazima ifuatiliwe vizuri, but sidhani kama ina uzito kiasi cha kwamba inahitaji siku nyingi hizo kufanya uchunguzi. It's very simple. Tunajua ni DIG Langat alikosewa, kijana alipost, watu walitumiwa, watu walitumwa. Ni akina nani hawa walitumwa? Faster faster, njooni hapa. Sawa, mkamleta Nairobi. Okay, mlimpeleka wapi? Mlipofika Nairobi ilikuwa ni Central Police Station or Karura Forest? Semeni tulimpeleka Central. So pale Central, what happened? Kuna watu waliingia wakampiga. Aya, kwa sababu mlisema ile kujipiga kwenye ukuta hiyo ilikuwa ni uongo. So ni kina nani walimpiga? Umeelewa? Sasa kama kuna watu walimpiga, kulikuwa na maafisa wa polisi ambao walikuwa on duty, walikubali vipi watu waingie pale wampige na vitu kama hivyo? So yani it's something ambayo sidhani kama inatakiwa kuchukua muda mrefu. Ni kitu ambacho mimi naamini inatakiwa kuchukua muda mfupi sana na watu watakuwa washajua ni kitu kipi kilifanyika. Hizi simu zimepigwa, na shangaa inakuwaje inawachukua muda mrefu kabisa kupata ni nani alipigia nani na wakati anampigia, mpaka wale maafisa wa polisi ambao walikuwa wanaenda pale pale panaitwaje hospitali ya Mbagathi, wale walikuwa wanazungumza kwa simu, walikuwa wanazungumza na kina nani? Unajua nyuso zao zinaonekana kwenye CCTV pale, na tunaona kabisa ni hawa na hawa na wanaongea.
Sasa ni nini? Ni nini bado tunachukua siku 21? Aya, mbona wasi... Anyway, before niendelee sana, nataka usikilize kitu ambacho kinaendelea hapa, alafu uniambie kama bado tuna hopes or hatuna, kwa sababu hata najua jaji mwenyewe anasikiliza and I don't know kama labda atakuwa na yeye pia amewekwa box, sijui, but I'm 100% sure kwamba Wakenya wanafuatilia na wakifanya kitu chochote ambacho hakikai vizuri na Wakenya italeta shida sana. Hebu sikilizeni kitu ambacho kinaendelea Milimani Law Court.
I put it to you that the OCS left the police station and the deputy was in command as an OCS.
That is not in my affidavit.
And I put it to you that the OCS was never near Central Police Station.
That is not in my affidavit.
Thank you. The world has heard it's not in your affidavit. Let's go paragraph 15 on the question of him likely to plan. You're there?
Yes.
We have agreed there is no any material presented.
Not, yes, nothing attached to this.
Thank you. Let's proceed.
Okay.
Paragraph 10.
We go back.
Oh, I asked you paragraph 15.
15. Yes.
I'm going to paragraph 16, sorry. Still no material attached. It's either very serious material you have kept, no material attached.
Yes, Your Honor.
Thank you. Paragraph 17 about the CCTV.
No material attached, Your Honor.
Thank you very much. Paragraph 18,
No material attached.
no material attached. Paragraph 17, I've gone back because there's a question I want to ask.
Come on. Yeah, please ask.
You have said about the CCTV cameras. Do you have possession of the scene of crime as of now?
No.
Who is in possession of the scene of crime?
The scene of crime was processed and released. Remember, that's a police station. You cannot hold a station as a crime scene for a very long time. So we have released to the relevant authorities.
Is that on oath? Because I was there yesterday. It's not true that the scene of crime has been released to the police.
Then
Is it still a scene of crime or it is non-operational police station?
that question is not, it's not in my affidavit.
You've run very fast. Do not lie that that is it. So you cannot, there's no material to show that.
Nothing attached, Your Honor.
Paragraph 19. You've read it?
Yes, Your Honor.
Mm-hmm. And 21, they are the same.
What's the question? No material attached.
There is no material attached.
Yes.
That is very, very critical to us. Paragraph 22. I still ask you this question about the blue code of silence.
I will refer you to the High Court decision,
Tell the court. Which this is a lawyer, he knows high court decision.
Court of Appeal decision,
Give the court that decision.
in the Titus Ngamau case, 2020. It was a phrase coined by the judge who was dealing with that matter.
And I remind you, Cliff is the one who argued that matter.
Yes.
He's here. He'll face you over that matter.
It's okay. It's okay.
He's the one who argued that matter. Cliff will deal with the blue code also. Paragraph 23. You are now providing reasons as to why you want him to be detained for 21 days. True? From paragraph 21, 23.
Yes, Your Honor.
What is the reason you want to detain him? In paragraph 23.
That we are yet to record critical witness statements.
Is his presence required physically when you are recording statements from other people?
His detention is required so he doesn't interfere with the witnesses.
About recording statement and interference are two things. Wakili, I've asked one question.
I have responded to your question. The reason as to why I'm seeking that prayer is to have him detained so that he doesn't interfere with the witnesses.
Very well. Does he know the witness?
Them being police officers, the answer is yes.
Is there anything you have shown of any attempt to interfere with witnesses? Because counsel, you know very well the authorities, the Sagari, Duarte Sagari, Cliff will ask you. The questions I'm asking is to prove, have you demonstrated by material your averment?
Nothing attached.
Thank you. The court has got. Paragraph 24. What are you addressing?
That we are saying if released, his security is not guaranteed due to the public anger demonstrated by the case. I've just read what is in the affidavit.
Yes?
I'm saying that the gruesome murder of the deceased has elicited widespread public anger, and therefore, if released at this point, the respondent's security cannot be guaranteed.
Mr. Owiti took us a lot about the case of Oscar Sudi. Heavily. Have you ever had a chance to read paragraph 32 of that decision of Professor Justice Joel Ngugi?
Not in my affidavit.
It's not in your affidavit.
Yes.
For the benefit of doubt, you are saying you want to detain him on two limbs. One, for the safety of his life. True?
Yes.
Do you have anything to show that his life is in danger?
Nothing attached.
Do you have anything to show that he is a danger to anybody of the public?
Nothing attached.
So it is an apprehension.
Yes, Your Honor.
Thank you. It is an apprehension. Lawyers swear to be court officers. It is an apprehension. And you are very aware that the National Police Service is the one mandated to provide security for everybody in this country, including the already convicted murderers. You are aware of that?
Not in my affidavit.
No, no. You will find to be not understanding what I'm asking. I'm asking you this question. The duty to protect life and property falls under the police.
If you say so.
And this country is not a banana country where the rule of law has broken. So it is not right to say you are preserving his life in cell. And he pays taxes. Everybody pays taxes to be protected. And that it will be dealt with in the cases that I've talked about. Now, what other reason do you need him in cell to detain him for 21 days?
All I stated in my affidavit.
What do you specifically want him to do?
All I have stated in my affidavit.
Is there any other reason we have not dealt with?
Everything I require, I have indicated in my affidavit.
Confirm you have his phones.
His phone.
His phone, you have it.
Yes.
And you are seeking this court. Did you have the court order to possess that phone?
I don't need a court order to possess a phone.
Do you need a court order to get access to the phone?
Yes, I do.
Where is the provision that does not allow you to have authority to possess?
Yona, surely.
It's a seizure.
Oh, wait, allow me.
Sorry, no. Yona, where is the provision that does not allow you? Surely. You are asking for a provision which does not allow you.
Where is the provision?
This is a negative provision, does not exist in our law. He should tell us the positive provision, and counsel can put it. He can continue putting it to him that this provision does not allow you, not the negative provision.
Maybe rephrase your question, Mr.
I'm rephrasing. You know, which has a problem is preparing for the judgeship. He's not keen to this matter. You need him 21 days for the sole purpose of granting access. Is it him who grants access or the court?
No, Your Honor.
Who grants?
I need the 21 days to complete my investigations.
I've asked a question specific. Do you need my client in cells for the purpose of analyzing the phone?
I need your client in custody for 21 days to complete my investigations.
I've asked a simple question. Is there any role he's required to do in forensic analysis of our phone?
I'm not an expert in forensic analysis, so I cannot say.
So, your averments are not based on any scientific, because you never consulted a forensic expert? It is you swearing 21 days.
Yes.
And I've asked you, show the court why 21 days? Why do you need him specifically?
Your Honor, the issue is not about only phone extraction. It's not only about phone analysis.
What else?
I have said to complete my entire investigations that entails so many things. Among them, what you have stated.
And lastly, you have already attached the order in your application. Look at it. We have an order. True? Makori, this is a competent advocate.
Unajua kuna Mkenya sasa hivi yuko sehemu anafikiria labda OCS kupelekwa mahakamani, alikuwa anapelekwa pale kwa ajili ya kuangalia ni nini ilifanyika, ilifanyika saa ngapi na nini na vitu kama. Sikiliza, yani hapa bado ndio uchunguzi unataka kuanza. Uchunguzi, yani hapa wana argue kama anakaa ndani or kama hakai ndani. Sio kama unanielewa. Yani hapa hakuna kitu mimi ukiniuliza sijajua wanafanyaje vitu, lakini mimi sio expert, mimi sio expert, mimi sio lawyer, mimi sio judge, mimi sio nani, sijui. Lakini kama mtu ambaye anafuatilia hii story kuna sehemu inaelekea. Bado wana argue kama anafaa kukaa ndani or kama anafaa kushikwa simu yake or nani alimpea nafasi ya kushika simu. Nani hatusikilizi, yani watu wanatamani kusikiliza Langat alikupigia simu hakukupigia. Na wewe nani alikukubali uingize? Hivyo ndio vitu ambavyo watu wanataka kusikiliza, but hapo bado hatujafikia. Nimeona hapa Mheshimiwa Salasya anauliza, I'm asking on behalf of the people I represent, why is it that the deputy OCS and the two officers who took the body of the late Albert to Mbagathi Hospital are not in court alongside the OCS today? This omission is not just suspicious, it is unacceptable. I am calling upon the Directorate of Criminal Investigations, DCI, and the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to immediately produce the three officers in court and have them explain their role in this tragic matter. No one should carry the cross for another. If these officers were involved, they must face the law like everyone else. Every Kenyan life matters. Every parent deserves to know the truth about what happened to their child. We must get to the root cause of this case. Could it be that these officers are being shielded because they know something deeper, something some would rather hide? If so, then this is not just a case, it is a cover-up. We will not be silenced. We will not back down. The truth must prevail. Justice for Albert, justice for every Kenyan. Honorable Peter Salasya, Member of Parliament, Mumias East Constituency. Yani sometimes unaweza kukaa chini ukaangalia hii kesi ukaona tu yenyewe mbona kama inakaa rahisi, lakini watu wanaifanya inakuwa ngumu. Mbona unajua Mkenya anataka kuona nini? Wakenya wanataka kuona mbona ameshikwa simu, mbona anafaa akae ndani siku 21, mbona si nini nini. Sawa? Wana namna ambavyo wanafanya kazi zao na hawa maafisa wa upelelezi. Hatukatai sisi. But again Mkenya anataka kwanza kusikiliza Langat.
Yeye Langat anasema nini? Kama mhusika, unajua na yeye pia anahusishwa kwa sababu yeye ndo alisema yule jamaa aletwe. Kwanza Wakenya wanataka kujua mpaka anaenda kuletwa alikuwa amefanya makosa gani, or alikuwa amepost post gani hiyo, kwa sababu ana hiyo post ilikuwa inasemaje? Tuambieni post ya jamaa kwanza ilikuwa inasemaje? Yaani alikuwa amemkosea kiasi gani mpaka unaenda unawatumana? Ulikuwa umetuma akina nani? Na baada ya kuwatuma walikuja mpaka Nairobi, walielekea wapi? Walipeleka mwili wapi? Or jamaa walimpeleka wapi? Let's assume hakuwa amekufa, sawa, mkampeleka wapi? Hasa hapo kama ni Central Police Station, kama mlimwacha kwenye condition gani? Unaona eh? Sasa yeye aseme tu ilikuwa shida ilikuwa ni hii, nikatumana wakachukuliwa wakapelekwa Central Police Station. Haya, waliompeleka ni hawa na hawa, nao nyinyi ambao mlikuwa naye mlimfanyia nini na nini na nini? Story ya Karura ni ukweli ama ni uongo? Tusaidieni, tusaidieni hapa. Hapa sisi tulimchukua tukampeleka Central. So alipigwa na nani hapa? OCS tuambie, kuna maafisa wa polisi walikuwa hapa. Yani hivyo, it's that simple. It's that simple. Lakini sasa kwa sababu sisi tunaweza tukaonekana kama hatujui mambo mengi, wacha tuache wao wenyewe wa take time yao. Wasukume wasukume, labda wao wenyewe wanajua vitu vingi ambavyo sisi hatujui, but again sisi tunajua ni cover up tu ipo hapa. Hakuna kitu kingine kigeni tunaweza tukasema bana, unajua hii bado inawalemea. Inawalemea nini wakati wanaongea kwa masimu hawa watu ambao wao wanataka kuniambia wale junior officers ambao walipeleka mwili mpaka Mbagathi na kabisa mnaona hiyo time difference, mkiangalia tu utofauti hapo kwa muda ni dakika kama 5 tu. Yaani mtu anafika huyu ashakufa huyu, mpaka Mbagathi yenyewe inatoa statement. What happened? Nini, mbona kona kona nyingi? Unajua mimi ndio kitu ambacho kinanipea wasiwasi hapa. Kona kona nyingi ni ya nini hapa? Wakati mnajua vizuri kitu ambacho kilikuwa kimefanyika. Siku 21 ni ya nini? Mnachunguza eti mnachunguza OCS Talaam, mnamchunguzia nini wakati kuna wadogo wadogo hapa? Mpaka kuna wakubwa, mpaka kila mtu atoe statement yake. Mimi nilihusika but mpaka hapa. Hawa wakachukua mpaka pale, wale wakachukua mpaka mtu mmoja. Mnataka kumuuliza maswali ndugu yangu, na nyinyi wenyewe mnajua hapa kuna watu wengi ambao walihusika. Sasa hapo tunasaidiana vipi? Hapo tunasaidiana vipi? President mwenyewe hata hasukumi hii story by the way. Hata ndo nagundua president mwenyewe hasukumi hii story. Anyways, wacha niachie hapo. Mambo bado ni mengi, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.